Nirudi kwa hii mambo ya askari kuongezwa mshahara. Ni kitu mzuri, lakini William Ruto, unajua, William Ruto hawezi fanya kitu yenye hana faida. William Ruto ukisikia amenunulia bibi yako dress ama longi vile alipea bibi ya Jirongo, ujue mabibi ya Jirongo analala na wao.
Eh? Eh?
William Ruto hawezi kupea kitu bure. Haezi. Kama alijenga Talanta Stadium akaiba 11 billion. Ameleta SHA, ameiba 11 zingine ameiba 10. Sasa wewe nadhani ya kupea askari 7 7000 9000 increment each. Amewapandisha na 9000 9000. Wewe unadhani William Ruto ni nini anataka kwa hao maaskari? Askari wetu kuleni, lakini mchungane na William Ruto.
Wasiende mission.
Before mshahara yenu itoke yote, mtakuwa mnasikia bunduki zimepotea, sijui ma uniform hakuna, sijui nyumba zenu zimeingia maji. So mimi nataka kuambia maaskari namna hii, mumeongezwa mshahara, punguzeni kuokota hongo. Na mi I want to watch CS Murkomen, huyu mconman. Uniform ya askari kuwe na mfuko mmoja.
Hata ifai.
Haifai.
Ai, ai.
Ama kama ni hivyo, juu mumeongezewa mshahara, haifai uniform ya askari ikuwe na mfuko. Kama ni kukubeba mfuko, ibebe firimbi.
Ama waanze kuvaa vinyasa kama uniform.
Juu haiwezi kuwa mnali muongezwa mshahara na huku jioni amuachi tukunywe pombe yetu na amani. 50-50 ya kila mwizi. Jioni 50-50, saa saba 50-50, sijui saa ngapi 50-50. Tafadhali raia, askari ameshaongezwa mshahara, asikuitishe pesa kwa traffic, na msikuja ati kila Friday mnashika pikipiki za zetu huku Githurai. Saa hii adui wetu pia tumeongeza askari.
Ah.
Mlitupiga tear gas sana, sasa muongezwa mshahara. Tuko na nyinyi mbele na nyuma.
Bamba tu bamba.
Na mimi nataka kusema namna hii, hakuna siku askari atakuwa rafiki yetu mpaka vile mtaenda mpige tear gas kwa mkutano ya William Ruto. Na muende na goons kama mmebeba kwa Land Rover.
Na kwa Oburu.
Kijana alijipiga tia.
Si ndio? Na under the government ya one term, askari atakuwa anaingia, unachukuliwa kutoka kwa university. Si hii ni mambo ingine inanyesha.
So nataka kwanza leo tuongee facts. Ati nini?
Facts.
Mi kuna kitu saa hii nimefunza watoto wangu one time, na nimedecide nitakuwa nawafunza kila siku hadi wazazi.
One time.
Mimi jana ati nini?
Jana.
Nilipelekea watoto mkate, nikakula mkate 30%, alafu nikakula 40%. Nikamwambia sasa hii imebaki hivyo ndivyo serikali hii.
Iko.
One time.
One time.
Ukipelekea mamako shopping, kama umempelekea shopping ya 3,000, make sure umeondoa ya 1,000, then uondoe ingine ya 2,000, then umwambie hivi ndivyo serikali hii.
Iko.
One time.
One time.
Let us teach them the hard way. Ati umempelekea nyama, enda umake sure ni wewe unapikia mzazi wako. Ukipika kama ni nusu, make sure after dakika 3 umeangalia na nyama 10. After dakika 10 angalia, kagua, test one time.
Akunywe supu. One time.
Alafu umpelekee 10%. Akikuuliza imeenda wapi, umwambie hivyo ndivyo serikali hii.
Iko.
One time.
One time.
Hivyo ndivyo mshahara yetu hii.
Iko.
One time.
One time.
Unajua William Ruto ni yule mzee atakununulia nyama. Then akwambia atakupikia. Alafu akikupikia by the time inakufikia hakuna kitu, wewe unafikiwa na harufu.
Hata supu hakuna.
One time.
One time.
Ati supu ya nini? Unafikiwa na harufu.
Ama mifupa.
My friend, so kuna nyama umepewa?
Hakuna.
Kuna nyama umepewa? Hiyo nyama alikupea ni yako ama ni yake?
Ni yake.
Nani amebenefit na ile nyama?
Yeah.
That is the kind of president we have. Ati anakuongezea mshahara, ati polisi wameongezewa mshahara. Then what?
Wanapiga makofi.
Alafu kesho kuna wenye walikuwa wanalipwa 20,000. Sasa hii naona imebakisha kidogo tu ifike 30,000. Na alisema wenye wanalipwa 30,000 and below ndio wako tax exempted.
Hakuna kutaxiwa.
One time.
One.
Sasa utaona next week wanaweza ongezewa 800. Heri irushwe from heaven ndio ifike kwa tax bracket. Tunaelewana vizuri kweli? Wenye wanalipwa 50,000 and below wakapunguziwa na 5%. So ame make sure wenye walikuwa less than 50,000 amewapitisha ndio wavuke pale, ile 5% ifanye nini? Ipotelee. Tunaelewana? That is the kind of president we have. Anakupea lakini upewi. Anakupea lakini ni
Hewa. Otea.
One time.
One time.
Hallelujah.
Hallelujah.
One time.
One time.
Unajua kuna misconceptions. Ati miss what?
Conceptions.
Miss what?
Conceptions.
So, one time.
One time.
Niwafunze kitu ingine. One time.
One time.
William Ruto, nimeona umeongezea polisi mishahara. One time.
One time.
Anything that you get from William Ruto today na hakukupatia 3 years ago, count it as a bribe for his re-election in 2027. Tumeelewana vizuri? Kila kitu, hata akikupea anything, hata SHA ikulipia hadi future, ikulipia hadi eternal life, you count that as what? One time.
One time.
Count that as what?
Bribe. Hongo.
Tumeelewana vizuri? Ati William Ruto akuje akwambie saa hii nitawajengea barabara na ijengwe, hiyo sio maendeleo, hiyo ni One time.
Hongo. One time.
Miaka 3 alikuwa wapi? One time.
One time.
Amekunyanyasa 3 years, then saidi anakupea kickback. One time.
One time.
Tunaelewana vizuri? Ati mtu akukope leo alafu akulipe 2029, unafaa kumshangilia ama kumkashifu?
Kumkashifu.
Pesa yako alikuwa amelalisha ama hakuwa amelalisha? Pesa yako alikuwa inakusaidia? One time. So William Ruto, we are not stupid. Hata uongezee polisi mishahara 59% ama 100%, bado wewe ni one.
One time.
Si hiyo ni hongo? Kwa nini hakuileta before? Si bado ni one term?
One term.
Si ni one term? Unajua mapolisi wananiambianga tukidili na wao chini ya maji, wananiambia siri ni kura na kura ni si Na siri ni si na siri ni one.
Siri. One term.
Tunaelewana hapo? Yes, one term. Yes, alafu sasa tuende kwa hii kakasia. One term.
One term.
Yes, let me tell you, dear Kenyans, kama kuna kitu imelemea wananchi ni wezi wakuu. One time.
One time.
Nikuulize, kwa nini mwizi huenda kuiba? Si ni juu hana kazi?
Yeah.
Si ni juu hana pesa? Lakini hana kazi juu kazi yake imeporwa na politician fulani. One time.
One time.
Pesa yake imeporwa, pesa yenye ilikuwa i create jobs ishaporwa na kasia fulani in billions. Lakini yeye mnamuua sababu ameiba kuku, mnamuua sababu ameiba motorbike, mnamuua sababu ameiba simu. Lakini kuna ule mwizi mkuu mwenye ameiba future na akaiba hope ya huyu kijana, ndio akakuwa mwizi. Nani mwizi zaidi? One time.
One time.
Ndio tunataka harsh laws za the big thieves. Mnanielewa vizuri? Na mwenye ataleta these harsh laws sio mtu mwingine, ni Rigathi Gachagua. One time.
One time.
So mimi naona hata Riggy G anafaa kuwa president. Hao wengine wakuwe resident tu, to deal na wao mudu mudu. Mimi sio Sifuna, mimi ni Gachagua.
Gachagua. Eh?
One time.
Huh?
Wewe nyinyi ni Sifuna?
Mimi ni Gachagua.